Baba, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka na Yakobo. Mungu, wewe ni mkombozi wa kanisa, mkombozi wa Wakristo, mkombozi wa wanadamu wote duniani. Mungu, nimekuja mbele zako kwa hii channel ya CEPHAS KOECH TV show. Naomba Mungu unitazame ninaponena neno lako kwa watu wako Mungu, ninaponena neno lako kwa watu wako. Naomba ushindi na neema ya kipekee. Naomba ushindi na neema ya kipekee. Na kama kuna aina ya vita, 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 vita ya mapepo, devil worship, vita ya waganga, vita ya ulaipo, leo nitafunja funja kwa damu ya Yesu. Vita ya magonjwa nitafunja kwa damu ya Yesu. Vita ya magonjwa, vita, vita, vita ya waganga wa Nigeria, vita ya waganga wa kila mahali. Nataka nitangaze ushindi wa neno lako Yesu, ushindi wa damu yako Yesu, ushindi wa neno lako itembee kila mahali. Mungu wa Israeli, nena pamoja na watu wako. Mungu, tazama watu wako, kuna wenye wanapitia magumu, wenye wanapitia machungu, lakini Mungu, tenda ishara, onyesha wao kwamba wewe ni Mungu, Mungu wa ajabu, Mungu wa urejesho, Mungu wa uponyaji. Nataka niseme ni asante kwa maana unatenda. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amen. So Bwana asifiwe. Nataka nikuje kwa asubuhi ya leo niwasalimu kila mmoja. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni CEPHAS KOECH. Saa hii niko channel ya CEPHAS KOECH TV show. Nataka niwaletee neno moja. Hii neno ni neno ya uhai, neno ya ushindi, neno ya urejesho. Nataka tu nikuambie yule mwenye unanitazama kwamba kuokoka ni jambo la hekima sana. Ukuwe na Mungu ni jambo la hekima sana, maana hapa duniani kuna vita ya aina mbalimbali. Kuna vita ya aina mbalimbali. Watu wanaweza kukuita devil worship na wewe sio devil worship. Watu wanaweza kukutusi na wewe hauna makosa. Watu wanaweza kukuendea kwa waganga na wewe hauna makosa. So hapa duniani kuna vita ya aina mbalimbali. Unaweza ukaitwa devil worship na wewe sio devil worship. Lakini Mungu anakupenda, Mungu atarejesha amani kwako. Mungu atakuonyesha njia ya upendo. Nataka tu mahali huko. Neno la Mungu inasema kwa kitabu cha Isaia 1 kuanzia 18. Neno la Mungu inasema njooni tusemezane. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu, nitaiosha ikuwe kama theluji. Yaani hiyo andiko inamaanisha Mungu, saa ile umeokoka Mungu atakusamea. Saa ile umeenda mbele za Mungu, Mungu atakusamea makosa yako na atakuonyesha njia ya upendo, njia ya amani, njia ya urejesho. Nataka Mungu tu awabariki. Asanteni sana. Amen.